Nadhani hapa duniani hakuna mtu anayependa umaskini. Umaskini ni shida, umaskini unaleta dharau, lakini umaskini unaleta matatizo mengi sana. So nadhani ukimuuliza mtu yote yule, hata kama ni mtoto mdogo, hata kuambia kwamba anatamani kuwa maskini. Sasa leo hii tutakwenda kuangalia hatua tano za kufanya ili uweze kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye utajiri. Jambo la kwanza, tafuta maarifa kuhusu namna ya kupata utajiri. Soma vitabu, soma majarida, soma magazeti, angalia video zinazohusu jinsi ya kupata utajiri, lakini pia hudhuria semina mbalimbali na mikutano ambayo inahusiana na maendeleo binafsi. Kupitia njia hiyo utaweza kutoka kwenye kundi la watu maskini na kuelekea kwenye kundi la watu matajiri. Lakini njia ya pili, tafuta mentor. Mentor wako awe mtu ambaye ni tajiri. Mentor wako asiwe maskini. Hakikisha unatafuta mentor ambaye ni tajiri, ambaye ameshapata huu utajiri. Huyu atakuelekeza mbinu mbalimbali na atakupa mawazo ya kitajiri. So ukiwa karibu na walidi lazima na utanukia. So utakapojenga urafiki na huyu mentor ambaye ni tajiri, na wewe moja kwa moja utakuwa unavuta utajiri uje kwako. Na hatua ya tatu ya kufanya ili uweze kupata utajiri, anza kuweka akiba. Huenda unafanya kazi, unapokea kipato hata kama ni kidogo, hakikisha unaweka akiba. Akiba hii ndio itakuwezesha kufanya maendeleo. Akiba hii ndio itakuwezesha kuanzisha miradi mbalimbali, kwani bila kuweka akiba huwezi kuanzisha mradi wowote ule. Lakini hatua ya nne kutoka kwenye umaskini ni kuanza kufanya uwekezaji. Baada ya kuweka akiba, hiyo akiba itumie kufanya uwekezaji. Kamwe usitumie akiba yako kufanya sherehe au kufanya anasa. Hiyo pesa uliojiwekea akiba itumie kufanya uwekezaji ili iweze kuendelea kuzaa, iweze kuendelea kuleta pesa nyingi. Lakini utakapotumia pesa hiyo kufanya anasa na sherehe, haitaweza kuzaa bali itapungua siku baada ya siku. Lakini hatua tano na mwisho, usiogope kushindwa. Ukianzisha jambo kwa mara ya kwanza likishindwa, usiache. Anza tena, kwani unapoanza kwa mara ya pili utakuwa na uzoefu fulani unao. So hizo ndizo hatua zitakazokuwezesha kufikia level hiyo. Asante.